Katibu mkuu wa TFF anaingia moja kwa moja na anatoa taarifa bila kamati yenyewe husika kuibuka na kutoa. Na kamati huwa inafanya sajili za wachezaji wote na inasema maamuzi ya sajili zote ni hizi hapa, lakini wanashangaa kuona katibu mkuu ameibuka anasema sajili hii hapana. Sasa hii kwanza inatupa shida ya kuona hizi kamati ni huru kweli, kama kiongozi tu mtendaji anaweza akaingilia hii kamati. Hilo moja. Lakini la pili, swala la KISINDA limemalizwa tarehe 31, yani likiwa ndani ya window, na hivi sasa Yanga wanavyozungumza tayari wana ITC. Yani unazungumza na mtu ambaye tayari mkononi ana ITC. Ingekuwa kuna mgogoro kati ya klabu na klabu, ndio ingeweza kuleta shida, lakini huyu mchezaji Young Africans wamemaliza ndani ya window tarehe 31. Sasa inaleta shaka kidogo na haieleweki katibu mkuu ana lengo gani hapa, labda unaweza ukahoji, inawezekana yeye ndo anajua nini anachokifanya, lakini hiyo inaleta maswali makubwa. Na liliyopo, Yanga wamemuondoa mchezaji mmoja, alafu barua yenyewe ya katibu mkuu ukiangalia ni ya tarehe 31 ndani ya window. Sasa unawezaje kuwakataza watu ndani ya window, wako ndani ya dirisha ile tarehe 31? Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ikileta maswali makubwa sana, lakini yote kwa yote, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji itakata mzizi wa fitna siku ya Jumamosi. Ina mkutano, wanakutana wao ili wakate mzizi huu wa fitna kuhusiana na jambo hili. Lakini kusema kweli ni jambo ambalo limeleta sintofahamu kuona kwamba secretariat chini ya katibu inaingilia kamati ya hadhi na wachezaji ndio inasema wao, badala hii taarifa kutoka kwenye kamati husika, na imeleta sintofahamu kubwa na watu wanahoji kuna nini hapa, katibu mkuu anaingilia.
Lakini Maulid, wewe umesema kwamba umezungumza na Alex, amesema kwamba kamati inaingiliwa.
Sijazungumza na Alex.
Aha.
Nimesema nimezungumza na taarifa za ndani ya kamati. Sijazungumza mimi na Alex, sijamtaja Alex hapa bwana Twalibu. Umenisikia nimemtaja Alex?
Eh.
Nimesema kamati kwa mujibu wa ndani, taarifa kutoka ndani ya kamati ina wao kamati ndani kule wanashangazwa kuona kwamba inawezekana vipi secretariat ikaingilia ile kamati, kwa sababu kamati bado haijatoa taarifa yake.
Okay. Okay, Maulid.
Usajili wa KISINDA umefanyika ndani ya window tarehe 31, bado window.
Eh. Okay, Maulid.
Barua ya katibu mkuu ni ya tarehe hiyo hiyo 31.
Maulid.
Ndio.
Kwa hiyo hili jambo nadhani kwamba litaisha kwa KISINDA kucheza ndani ya Yanga.
Yaani hiyo halina ubishi kwa sababu KISINDA na ITC ni jambo la asubuhi, kuamka asubuhi na kushuhudia atacheza tu. Yaani wala haliwezi, kwa sababu huyo mchezaji ana ITC tayari.
Okay. Okay, sawa. Karata yako ni ipi leo pale?
Wakati barua
Karata yako ni ipi leo pale Azam Complex, pale uwanja Benjamin Mkapa kati ya Yanga na Azam? Unadhani kwamba Azam anaweza akarudi mjini?
ni mechi ngumu kusema kweli, na lazima kusema kweli Young Africans mabingwa watetezi wawaheshimu pia Azam. Azam wamefanya uwekezaji mkubwa, isipokuwa tu wamepoteana mwanzo wa msimu na wakajichanganya zaidi, wakamuondoa na mwalimu. Hii kidogo itawaletea kidogo shida kwa sababu wanaonekana ndani katika benchi la ufundi bado hawajatulia benchi lao, muunganiko bado pia hawajapata vizuri. Ilikuwa ni haraka sana kumtimua mwalimu na wameleta mwalimu mwingine ambaye anaingia hii leo. Kwa hiyo hii kidogo inaweza ikawaletea shida wakati huu ambapo wanaenda kukutana na watu ambao wako wa moto na hawajapoteza mchezo toka msimu uliopita. Kumbuka hivyo kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama mlima mrefu wanaenda kupanda Azam, lakini Young Africans wanatakiwa waingie wakiheshimu Azam hasa kwa jinsi walivyofanya usajili wake.